Karibu katika chaneli yetu ya Fahari TV. Kwa wakati huu nakwenda kuelezea sababu 10 zinazoweza kupelekea mapenzi kupungua au kuisha kabisa. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Mapenzi ni kitu fulani tofauti sana kwenye hii dunia na hata nje ya hii sayari. Mapenzi kwa kiasi kikubwa sana yanasababisha hata mambo mengine kwenye hii dunia yaende sawa au yaende tofauti, hata kama yahusiana na mahusiano ya mapenzi. Vifo vingi hutokana na mapenzi. Kuna magonjwa watu wanaumwa kisa mapenzi. Kuna mambo watu wanafanya si ya kawaida kisa mapenzi. Ukiachilia mbali pesa, mapenzi huwa yana nafasi kubwa sana kwenye kitu chochote ndani ya hii dunia tunayoishi. Si maskini wala si tajiri, wote kwa pamoja wanahitaji mapenzi kutoka kwa wanaowapenda ili dunia iweze kwenda sawa kwa upande wao. Ukipata mpenzi anayekuelewa na kukupenda, basi hata dunia iwe ya tabu vipi, kwako utaiona inazunguka kama kawaida na maisha yatasonga mbele kwako kwa raha mustarehe. Na hata matatizo mengine makubwa kwako huwa madogo kwa sababu tu unapenda na kupendwa kwa dhati. Lakini ukiumizwa kwenye mapenzi au kutojaliwa kama wewe unavyojali, basi hata dunia iwe na raha gani kwako utaiona chungu na hata raha ya maisha hutokuwa nayo. Wengine hufikia hatua ya kuteseka tu bila kuondoka kwenye mahusiano kwa kuogopa kuumizwa tena huko waendapo, na wengine huondoka baadaye sana wakiwa tayari wameshachelewa. Kuna sababu nyingi sana zinazoweza kusababisha mapenzi kupungua kwenye mahusiano yenu na wakati mwingine hata kusababisha kuachana. Mojawapo kati ya sababu hizo ni pamoja na hizi zifuatazo. Sababu ya kwanza ni uongo. Hakuna kitu kibaya kama uongo kwenye mapenzi. Uongo wa aina yoyote ile si mzuri kwa wanaopendana kwa dhati, kwa sababu huweza kupunguza mapenzi na uaminifu kwa kiasi kikubwa sana miongoni mwa wanaopendana, hasa kama mmojawapo akigundua kuwa mwenzi wake ni muongo au anamdanganya. Kuna vitu vingine hata kudanganyana haileti maana wala haina tija. Kwa hiyo kuwa mkweli kwa mpenzi wako kwa lolote lile ni jambo jema sana kuliko kuwa unamdanganya kila siku hadi aje kugundua unamdanganya, itakuwa matatizo na unaweza kusababisha kuachana. Sababu ya pili ni dharau. Hii huwa mara nyingi inatokea pale mmojawapo kati ya wanaopendana akimzidi mwenzake uwezo, iwe kwa cheo, pesa, uzuri au hata kwa akili. Na mara nyingi sana inatokea kwa wasichana pale wanapokuwa wapo juu ya wapenzi wao kiuwezo. Ila wasichana wanatakiwa kutambua kuwa linapokuja suala la ndoa au kuishi na mtu, kwa upande wa wanaume huwa hatuangalii uzuri au urembo wa mwanamke kama ndiyo kigezo pekee cha kufanya kuoa au kuishi na huyo mwanamke. Ingelikuwa hivyo basi wanawake wote warembo au wazuri wangelikuwa ndani ya ndoa leo hii. Hii inamaanisha kuwa hata ukiwa mrembo au mzuri hutakiwi kujisahau ukaona umeshafika. Utapotea ukileta dharau kwa uzuri wako au uwezo ulionao. Pindi unapokuwa kwenye uhusiano, jitahidi kumpenda mtu wako kwa hali yoyote na usiwe na dharau kwake au hata kwa marafiki, ndugu na watu wengine wa karibu. Hakika hakuna mtu anayependa mtu mwenye dharau hata hawe nani. Jambo la tatu ni kuchiti au kuwa na mtu mwingine. Hakuna kitu kinauma kwenye mapenzi kama kugundua kuwa yule unayempenda tena kwa dhati na kumjali kwa kila kitu, alafu yeye kumbe ana mtu mwingine tofauti na wewe. Huwa inauma sana na mara nyingi huwa inasababisha hata wengine kuweza kuondoka kwenye mahusiano hata kama walikuwa bado wanapenda pale walipo. Kama usimuumize moyo wa kupendaye kiukweli, usimfanye ajutie penzi lako, usimfanye anung'unike kwa unayomtendea. Unaweza kuona ni ujanja, lakini ipo siku utahitaji mapenzi ya kweli kwa mwingine na hutoyapata. Laana ya mapenzi ipo. Ukimuumiza ipo siku na wewe utaumia tu. Mapenzi ya kweli yanawezekana kama ukiamua na si kwa kuchiti. Jambo la nne ni usiri wa kupitiliza. Miongoni mwa vitu hatari pia kwenye mahusiano ni pamoja na ili la usiri wa kupitiliza. Kama una vitu moyoni na upo kwenye mapenzi au mahusiano bora kabisa, si vizuri kuvificha, na hasa vile vinavyohusiana na mapenzi yenu moja kwa moja. Ni kweli kuna vingine huwezi kumwambia kwa sababu havina mahusiano ya moja kwa moja na mahusiano yenu, ila kuna vingine lazima avijue ili kutoleta ugomvi au matatizo baadaye. Kama kuna kitu hukuwahi kumwambia na unahisi ukimwambia atakasirika, ni bora umtafutie nafasi nzuri umwambie kuliko aje kugundua mwenyewe. Itakuwa shida sana kukuelewa. Kwa mfano, mpo kwenye mahusiano mwaka wa 4 sasa, na kumbe kabla ya kuwa na yeye ulishawahi kuoa au kuolewa na una watoto wawili kwa huyo mke au mume wa mwanzo. Ni bora umwambie kuliko kumficha, anaweza kuelewa, lakini japo mara nyingi huwa ni kwa shingo upande. Jambo la tano ni ulopokaji, yaani usipokuwa na usiri.
Hakuna kitu kinachoweza kumfanya mwenza wako kukukimbia au hata kukosa uaminifu na wewe kama akija kugundua kuwa wewe ni mlopokaji na huna kifua, hasa kwa yale mambo ambayo ni ya chumbani na hayakutakiwa kutoka nje. Hakuna mtu anayependa siri zake kutoka hadharani, na huwa inauma sana kwenye mapenzi kumpa mtu siri zako kisha yeye akaenda kusimulia kwa watu wengine. Mambo mnayafanya mkiwa wawili tena ndani, lakini kesho unaenda mtaani unakuta kila mtu anajua mlichokifanya, tena anakuhadithia kama walikuwepo vile. Hiyo sio kitu nzuri na itakufanya ukimbiwe na kila mpenzi unayempata. Jambo la sita ni kukosa msimamo. Hii kitu huwakuta wengi sana kwenye mapenzi ya siku hizi. Nadhani ni hali halisi ya dunia sasa inachangia, pia pamoja na teknolojia tulionayo na kutuwezesha kufanya yale tunayoona kwenye mitandao na vyombo mbalimbali vya habari. Wapenzi wengi siku hizi wamekosa msimamo kwenye mapenzi au mahusiano yao. Unakuta mtu mmoja anakuwa na wapenzi zaidi ya mmoja na wanakuwa wafahamiani, huku kila mmoja akijua kuwa yeye ndo kila kitu kwa mpenzi wake. Jambo la saba ni tamaa au kukosa uvumilivu. Tamaa ni kitu kingine ambacho hufanya mahusiano mengi kukosa nguvu na mengine kuvurugika kabisa. Kama mpo kwenye mapenzi na mmeamua kupendana kwa shida na la, basi hutakiwi mmoja wenu kuwa na tamaa na kukosa uvumilivu hata kwa yale mambo yanayoweza kuzuilika. Kama mpenzi wako ni wa hali fulani na umeamua kuwa naye, basi usiwe na tamaa kwa vitu vingine ambavyo vinaweza kusababishia mahusiano yenu kukosa nguvu na kufa kabisa. Amini kuwa ipo siku mtakuwa na vitu kama unavyotamani kwa kuongeza bidii kutafuta na kushauriana nini cha kufanya, lakini si kwa kutafuta kwa njia za mkato zinazoweza kukugharimu hapo baadaye. Jambo la nane ni ubaili. Huna sababu yoyote ya kuwa na pesa na mpenzi wako akawa anapata tabu kama vile umuoni. Sijasema utoe pesa hata kwa mambo yasiyo ya msingi, lakini at least utimize majukumu yako kwa mpenzi wako kila unapohitajika. Kuna vitu vingine hata huhitaji kuambiwa kama unatakiwa kuvishughulikia. Ni wewe mwenyewe tu kuwajibika kumhudumia mpenzi wako. Na hii huwa inatokea sana kwa wavulana kutokana na kasumba iliyojengeka na mila tulizozikuta. Jambo la tisa ni kutojali au kutokuwa na msaada. Hii pia kwa kiasi kikubwa inaumiza sana na kupelekea kushuka kwa thamani ya mapenzi miongoni mwa mahusiano mengi hapa duniani. Kama kweli unampenda mpenzi wako, basi msaidie anapopata matatizo na umjali na kumchukulia kama mpenzi wako na mtu wako wa karibu, na sio kukimbia majukumu bila sababu zozote za msingi. Kama huwezi kujali na kusaidia, basi usiingie kwenye mahusiano. Ni bora ukae mwenyewe kuliko kuwa sehemu usiyotakiwa. Jambo la 10 ni ushoga au usagaji. Hii ipo wazi kabisa. Hakuna mtu anayependa mtu wake awe shoga kama ni mvulana au awe msagaji kama ni msichana. Ni aibu kubwa sana kwa mpenzi wako kuwa katika makundi haya mawili, na sidhani kwa akili ya kawaida kama unaweza kufurahia hii kitu kama utasikia au kama utashuhudia kwa macho yako. Ni hayo machache kati ya mengi niliyokuwa nimekutayarishia kwa wakati huu, lakini ikiwa bado hujasubscribe katika channel hii, tafadhali gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification ili uweze kupata taarifa ya video mpya zinapokuwa zimewekwa katika channel hii. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare kwa rafiki zako. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kufuatilia Fahali Media na kutazama Fahali TV.